Ngoja ni share na wewe hii story, labda inaweza ikabadilisha maisha yako na kukusaidia katika kuboresha pale ambapo umekosea ili uweze kufanikiwa vizuri. Kuna mwalimu mmoja bwana, yeye alikuwa akifundisha wanafunzi wake. Sasa kuna mwanafunzi mmoja yeye alikuwa akifeli sana katika masomo yake. Lakini pia huyo mwanafunzi alikuwa na rafiki yake ambaye rafiki yake alikuwa ana perform vizuri sana, anajua mambo ya kufundisha, anajua mambo ya kuelekeza, na kweli akikuelekeza unaona kabisa kuna baadhi ya vitu unafanikiwa. Sasa siku moja mwalimu akamuita yule mwanafunzi akamuuliza, hivi kwa nini wewe uko na rafiki yako ambaye ni mtu mzuri, anafanya kazi vizuri, anajua kuelekeza, anajua kufundisha na watu wengi anawasaidia, kwa nini wewe uko naye lakini unashindwa kufanikiwa, unashindwa kupata performance nzuri kwenye masomo yako? Yule mwanafunzi akajitathmini, akakaa kimya kidogo kama dakika 5 wakiwa wanaongea na mwalimu wake, akamwambia mwalimu, kwa kweli mimi ninashindwa kufanikiwa, ninashindwa kupata marks nzuri kwenye somo fulani kwa sababu nina pride, yani nimejikweza sana. Mwalimu akatulia na yeye kama muda mfupi akamwangalia na alafu akamuuliza, umejibu vizuri, kweli pride inakusumbua. Akamuuliza swali moja, je, uko tayari kuachana na hiyo pride katika maisha yako ili uweze kupata performance nzuri katika masomo yako? Yule mwanafunzi akatulia kwa muda mfupi kidogo kutafakari. Baada ya hapo akaamua kuondoka. Kwa hiyo conversation ikawa imeishia namna hiyo. Mwalimu akashindwa kupata majibu sahihi kutoka kwa yule mwanafunzi baada ya kumuuliza lile swali. This situation wakati mwingine inaweza ikatokea kabisa katika maisha yako. Sio inaweza ikatokea, yawezekana unakutana nayo katika maisha yako. Kuna baadhi ya watu ambao unawajua katika maisha yako na wapo karibu, ni watu wazuri kabisa. Unajua huyu mtu nikienda akinifundisha masuala ya mahusiano yuko vizuri, nikienda akanifundisha jambo fulani yuko vizuri, lakini unashindwa kuwafuata kwa sababu sio kwa sababu huhitaji maarifa au huhitaji mabadiliko katika maisha yako, ila ni kwa sababu umeshatanguliza kujikweza, yani umeruhusu pride ichukue asilimia kubwa ya maamuzi ya kesho yako. Na hii ndio itakufanya uweze kushindwa kupata matokeo mazuri, kwa sababu kila mara unajiuliza lile swali la ninaenda kwa yule mtu ili iweje? Kwa nini amenizidi? Kwa nini yuko bora? Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini yuko mbele sana kwenye hivi? Kwa nini wote tuko same level lakini yeye anapiga hatua lakini mimi sipigi hatua? Jibu ni moja, ni kwa sababu ume